Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema Tanzania inatarajiwa kuwa na watu milioni 54.2 mwaka huu, ambapo watu milioni 52.6 ni kwa Tanzania bara, huku Zanzibar itakuwa na watu milioni 1.600,000. Waziri Dr. Mpango ametoa takwimu hizo wakati akizindua ripoti ya makadirio ya watu Tanzania, huku makadirio haya yakiwa ni tangu kufanyika kwa sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchi nzima mwaka 2012. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi.
Matokeo ya utafiti ambao umefanyika unaonyesha kwamba dunia itakuwa na ongezeko kubwa la watu ifikapo mwaka 2035, ambapo itakuwa na jumla ya watu bilioni 7.53, huku Afrika pekee ikitarajiwa kuwa na watu bilioni 1.23. Takwimu hizo zimewekwa wazi kufikia mwaka 2021 Tanzania itakuwa na watu milioni 59.4, huku idadi ikiongezeka miaka 9 baadaye na kufikia milioni 77.5.
Hairuhusiwi na ni marufuku kwa shirika lolote kufanya makadirio ya idadi ya watu wa Tanzania au kuyachapisha matokeo hayo bila kushirikisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukipata cha moto, shauri yako. Makadirio ya idadi ya watu ambayo hayaendani na hali halisi ya watu inahatarisha maendeleo ya nchi yetu, na sisi hatutakubali. Na kapo kashirika kamoja hivi karibuni kametoa takwimu za ajabu ambazo mkurugenzi mkuu amezisema. Huyo tunamfuatilia, tutapambana naye tu.
Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Albina Chuwa, akaelezea sababu ya ongezeko, huku mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa wa idadi ya watu UNFPA akaelezea faida za takwimu sahihi katika nchi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2012, tulichokifanya ni kwamba tumefanya projection kwa kutumia population ile na viashiria vingine vya uzazi na kifo na vifo vilivyotokana na utafiti wa uzazi wa mama na mtoto wa mwaka 2016. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuweka hivi vizazi na vifo takwimu za karibu ziweze kukupa hali halisi ya idadi ya watu wanaozaliwa, wanaokufa ndani ya nchi. Kumbe sasa kwa kutumia hizo ni kwamba tumeona kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la watu milioni 1.6 kila mwaka Tanzania.
Watu na kuwezesha rasilimali watu kuzalisha kwa tija. Suala la msingi katika kushughulikia changamoto hizi lipo kwenye kuongeza upatikanaji na utumiaji wa huduma za afya ya uzazi na hasa uzazi wa mpango ili kuonyesha kuongezeka taratibu za kuweka ulingano kati ya kukua kwa idadi ya watu na kukua kwa uchumi.
Ongezeko hilo la watu limeifanya serikali kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutunga na kutekeleza sera ya idadi ya watu na kutahadharisha watu kuzaliana watoto idadi wanayoweza kuamudu kuwapatia mahitaji ya msingi kukuza ustawi wa maendeleo ya nchi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.